Taarifa iliyotufikia ni kuhusu mchezaji aliyewahi kupiga kwenye klabu ya Dar Young African pamoja pia na klabu ya Simba Sport Club. Bernard Morrison ameingia kwenye tuhuma za kuchukua gari ya aina ya IST ambapo kulikuwa na changamoto ya kimazungumzo baina ya yule aliyeweza kumdirect kuhusiana na ndugu yake Bernard Morrison ambaye ilihitajiwa aweze kuja katika ardhi ya Tanzania kuweza kuchezea katika timu hizi za hapa Tanzania. Hivyo huyo mshikaji aliweza kuakti kama wakala wa BM3 kutoka kwa ndugu yake, na hivyo Bernard Morrison aliweza kumpa zaidi ya shilingi milioni 1 kama sehemu ya scouting, ili mradi aweze kuhakikisha anapambania ndoto za ndugu yake kama yeye ilivyokuwa kuweza kuja kuchezea kwenye klabu ya Simba na Yanga. Sasa baada ya kuona mambo hayajafanikiwa, Bernard Morrison akaamua kuchukua jukumu na maamuzi yake binafsi ya kwenda nyumbani na kuvunja kwa mshikaji, mwisho siku kuondoka na gari aina ya IST. Lakini mwisho wa siku taarifa zikaendelea kuenea, kwa sababu Bernard Morrison alikuwa akiendelea kutamba katika sehemu tofauti tofauti ambazo alikuwa anakoenda, basi unaambiwa gari hiyo ikaweza kuonekana, ndipo watu wakaamua kuweza kutoa taarifa, na mpaka sasa hivi ninavyozungumza ni kwamba gari hiyo ipo kituoni, na taarifa zilizopo ni kwamba jeshi la polisi limeweza kutoa rai na wito mkubwa sana kwa wananchi kuhusiana na Bernard Morrison kwamba popote alipo amua kujificha kwa lengo la kukwepa au kuweza kutotaka kukabiliana na jeshi la polisi, manake wamemwomba ajitokeze haraka iwezekanavyo. Lakini pia nikukumbushe kwamba Bernard Morrison alishawahi kuweza kukumbwa na masakata mengi mengi, ikiwemo sakata la kuiba gari akiwa katika nchi ya South Africa, ambapo pia matatizo yake na changamoto zake zimeendelea kuwa vile vile, yani kuwa Bernard Morrison matukio ya kuiba gari bila ridhaa ya mtu imekuwa ni swala ambalo amekuwa akiendelea kulifanya kwa mwendelezo zaidi. Hivyo ni matukio ambayo bila shaka watu wameweza kulaani vikali na kuona kwamba endapo kama hawatochukulia serious na hawatoweza kuchukulia katika sheria, manake Bernard Morrison anaweza akajitawala sana, mwisho wa siku akafanya matukio ya kiukatili katika nchi ya Tanzania. Hivyo nafikiri ni wakati sahihi kabisa kwa wale wote ambao wanaweza kukutana na taarifa hii kwamba endapo watamuona Bernard Morrison ama watagundua Bernard Morrison yupo sehemu fulani, manake ni haraka iwezekanavyo kuweza kutoa taarifa kwa vyombo vya habari na vyombo vya sheria, ili mradi hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kwa kile ambacho ameendelea kukifanya, lakini vina tuhuma ambazo sasa hivi BM3 Bernard Morrison yuko nazo, licha ya kwamba kuna watu waliweza kujiuliza sana, yani yote kwa yote Bernard Morrison umri wake bado katika ardhi Tanzania, sidhani kama angekosa timu ya kuchezea, lakini cha ajabu nidhamu yake imekuwa ni mbovu, starehe na mambo mengi sana, matukio yake ambayo amekuwa akiyafanya kwa kusudi na anaendelea kumfanya leo hii tunaona Bernard Morrison, yani hakuna timu inayohitaji hata kuweza kumsajili kama tu sehemu ya kuwa mchezaji wa ziada ama mchezaji muhimu katika timu. So nafikiri taarifa ambayo inabidi kila mmoja aendelee kuweza kutoa sehemu mbalimbali, ili mradi atakapoweza kuonekana, manake taarifa ziweze kutolewa katika vyombo vya sheria na vyombo vya habari. Tukutane kwenye comment.